Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado hali imezidi kuwa tete. Baadhi ya wanachama wao mkoani Arusha wamejikuta wakiingia kwenye mgogoro mkubwa uliosababisha kurushiana maneno makali na hata ngumi muda mfupi baada ya mkutano kati ya naibu katibu mkuu bara wa chama hicho Benson Kigaila na waandishi wa habari uliofanyika katika ukumbi wa Garden Lodge Novemba 13, 2024. Mashuhuda wameripoti kuwa vurugu hizo zilianza majira ya saa 12:30 jioni na ziliendelea na takribani saa 1. Wanachama hao walionekana kurushiana lawama huku wakidai kuwa walishambuliwa na vijana wa hamasa wa chama hicho. Wanasema tumeshambuliwa na vijana wa hamasa bila sababu yoyote ya msingi, ameeleza mmoja wa wanachama ambaye alisisitiza kuwa tukio hilo limeleta mgawanyiko ndani ya chama. Mbali na malalamiko ya kupigwa baadhi ya wanachama hao waliomtupia lawama nyingi mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini Godbless Lema, wakimtuhumu kuwa na mienendo inayowakatisha tamaa ndani ya chama. Wamesema kuwa mienendo hiyo imekuwa chanzo cha migogoro na kutokuelewana miongoni mwa wanachama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanachadema huko walikuwa wamekiwasha moto kwelikweli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Arusha, maana hali sio shwari sasa hivi kwenye upande wa chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini. Ezekia Mtewere, Baharia TV, usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.